Tukija katika watu ambao wa mwanzo waliadiriki haya, wakaona umuhimu wake, wakaanza kufuatilia tarikhi na sira, alikuwa Sayyiduna Urwa ibn Zubair. Wa kullukum ta'rifuna man Urwa hadha, nyote ndugu zangu mnamjua Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam. Baba yake ni Az-Zubair ibn al-Awwam, sahaba ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika fadhila na feva alizopewa yeye mwenyewe Urwa ibn Zubair, baba yake ambaye ni Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam huyu masha Allah, ana awsaf, ana mambo ambayo hakupata sahaba yoyote mwingine katika maisha yake. Basi mnajua nyinyi, kila wakati tunamtaja, tunamweleza baba yake ni mke wake alikuwa ni mmoja katika watoto wa Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Zubair ibn al-Awwam, mkewe alikuwa Asma binti Abi Bakr. Walimzaa watoto, miongoni mwa watoto wa wazuri waliozaliwa katika hijra ya Bwana Mtume, Abdullah ibn Zubair ambaye ni kaka wa Urwa ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair huyu naye katika bahati aliyobahatika ni kuwa na yeye ni sahaba wa Bwana Mtume. Kwa yeye ni sahaba, baba yake ni sahaba, mama yake ni sahaba, Asma binti Abi Bakr. Babu yake upande wa Abu Bakr ni sahaba, na baba yake Abu Bakr ni sahaba. Abu Quhafa naye alimuona Mtume na akamwamini. Basi ana sifa kede kede ambazo lam tajtami ala ahadin min ashabi rasulillah, sifa walizokusanya familia hii ya akina Urwa na baba yake, hakuna sahaba yoyote aliye kuwa nazo au safi hizo. Basi na yeye alianza kuandika tarikh na sira, Urwa ibn Zubair, katika miaka ya 92 Hijria, 92, baada ya Mtume kuhama kutoka Madina. Urwa ibn Zubair alishughulika na kuiandika historia. Kisha baada yake akaja Aban ibn Uthman katika miaka ya 100 na kitu hapa, nafikiri 103 na kuendelea. Aban ibn Uthman vile vile alishughulika na kuiandika sira ya Bwana Mtume Muhammad. Hapo ndo kuna utukufu wetu Waislamu. Kana yaqulu abnau sahaba wa abnau tabi'in kunna nuallamu almaghazi kama nuallamu sira kama nuallamu suratan min alquran. Sikiliza takrir waliokuwa wanaitoa watoto wa masahaba, ripoti waliokuwa wanazitoa watoto wa matabi'in na watoto wa masahaba. Wanasema tulikuwa tukifundishwa sira, maghazi ndo sira, tulikuwa tukifundishwa sira ya Bwana Mtume, yani vile vita walivyokuwa wakipigana, maisha ya Mtume yale, kama nuallamu suratan min alquran, kama tunavyofundishwa sura ya Quran. Unajua tunavyosomeshwa sura ya Quran, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, unakaririshwa. Qul huwa Allahu ahad, unakaririshwa. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun, unakariri. Basi wao wanasema kunna nuallamu almaghazi abauna kanu yuallimunana sira kama yuallimunana suratan min alquran. Sasa sira nayo tulikuwa tukisomeshwa, tukifundishwa kama tulivyokuwa tunafundishwa Quran. Kisha wakitusomesha sira walikuwa wanatuambia hadha majdu abaikum fala tudayi'u, hii sira na historia ndio matukufu yaliyowafanya wazee wenu leo wakawa wanatajwa, wanaambiwa radhiyallahu anhu, wakitajwa radhiyallahu anhu, wakitajwa radhiyallahu. Hadha majduhum, huu ndio utukufu wao. Hizi sifa zote zilizowafanya wao leo mnawasifu umetokana na haya. Fala tudayi'u, haya msiyapoteze, hifadhini historia yenu, hifadhini sira yenu, uhifadhini utu wenu. Hii ndio identity yenu inawafahamisha nini akina nani. Sira. Sisi tumeipoteza sira hii ambayo ya babu zetu na ndugu zetu na wakubwa wetu waliopita. Unapokuja ukasomeshwa kisa cha Ghazwatu Badr, waambie watu.
Kuhusu Miqdad ibn Amr au Miqdad ibn al-Aswad kama tulivyosoma, Miqdad ibn Amr wa mawaqifuhu, yeye na yale mambo aliyoyatoa mbele ya Mtume, ya Rasulullah, sir wa nahnu waraak ya Rasulullah, inna la naqulu kama qala banu Israila li Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila wa nahnu hahuna qa'idun walakinana naqulu laka ya Rasulullah idhhab anta wa rabbuka wa nahnu ma'akuma muqatilun. Haya maneno ya masahaba walivyokuwa katika ashra, katika hali ya kukabiliana na jeshi la makafiri katika vita vya Badr. Saad ibn Muadh, salim man shi't, iqta hibala man shi't, sil hibala man shi't, khudh min amwalina ma tasha, watruk lana min amwalina ma tasha, fawallahi inna alladhi ta'khudhuhu min amwalina ya Rasul Allah ahabbu ilayna mimma alladhi tatrukuhu lana, inna alladhi ta'khudhuhu min amwalina ahabba ilayna min alladhi tatrukuhu lana. Mali zetu chukua unazotaka, tuachie unachotaka, lakini kumbuka utakachokichukua ni bora kwetu kuliko kile utakachokiacha. Maneno haya alikuwa anaambiwa Mtume wahum fi masharifi al-Badr qabla an tabda ma'rakatu Badrin bisaat, wanampa Mtume kauli zao na motivation ya kwamba wao wako pamoja naye katika jambo lolote. Hadith an Badr, udhkur Badr, allimhum, allim abnaaka ghazwat Badr, wasomeshe watoto wako vita vya Badr, waelezee namna ya maneno haya yalivyotoka, waeleze watoto kuhusu fathu Antakia na Dhahir Baibars. Antakia, moja katika mambo yaliyotokea katika ulimwengu wa Kiislamu, ilifunguliwa hii. Dhahir Baibars ni nani wamjue? Dhahir Baibars ambaye alikuwa ni batal, komanda miongoni mwa komando, kiongozi miongoni mwa viongozi. Msome katika history utapata kujua Waislamu tumetoka wapi. Lakini waeleze watu kuhusu Amuria. Amuria kiongozi wake au batal au soldier, komanda wake akiwa ni Mu'tasim billah. Unakijua kisa maarufu wa Mu'tasima, ilikuwa hapo katika Amuria, mwanamke wa Kiislamu alipopata matatizo wakawa wanamdhalilisha, akapiga ukelele huo wa Mu'tasima, akimwita kiongozi wake wa Kiislamu wakati huo, na yeye akaitikia. Hii inaitwa Amuria. Wafundishe watoto wajue kulitokea nini katika mambo kama haya. Lakini Balatu Shuhada, Balatu Shuhada Abdurrahman Al-Ghafiqi, Ain Jalut, Qutuz, Hittin, Salahuddin Al-Ayyubi, hadha majduna. Hapo ndo kuna utukufu wetu, na hiyo ndo sira. Huko kote nilikokutaja, najua baadhi ya talabatul ilmi labda ambao hawajafikia kuyasoma hayo wanaulizana, Antakia, fatwa Antakia ni wapi huko? Wanaulizana Balatu Shuhada ni wapi? Maarakatu Hittin ni wapi? Salahuddin al-Ayyubi, Dhahir Baibars ni kina nani hao? Abdurrahman al-Ghafiqi, Yusuf ibn Tashfin, wote hao tutakuja kuwazungumza mpaka wa hivi karibuni. Tutakwenda kidogo kidogo katika sira na tarikhi mpaka utakapokuja kuwajua kina Uthman Dan Fodio, utawajua pia Abu Bakr Tafa Balewa, ni watu wajuzi, nao pia utawafahamu biidhnillah. Yote hii ni historia, na biidhnillah natoa ahadi kwenu kwamba tumeanza na sira ya mtukufu wa daraja, tutakwenda tutaimaliza, japo sifa zake ni nyingi Rasulullah, lakini tutamjua mtume wake kwa kadri ya tunavyotakiwa kumjua. Tutasoma historia ya Abu Bakr as-Siddiq, khalifatul awwal wa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tutaisoma khilafa ya Umar, Abu Bakr as-Siddiq na Umar bin Khattab na Uthman bin Affan na Ali al-Haidar, wote hao na hayatu sahaba. Tutakuja katika daulatul Amawiya, tutakwenda katika daulatul Abbasiya, tutakwenda kuzizungumzia dual nyinginezo, hata pia Andalus. Utapata kujua kwamba kumbe Cordoba, ambayo wanaita Cordoba au Barcelona wa Sevilla, Ishbilia, vijiji vyote hivi ni vijiji vyetu. Kuna historia, kuna basamat ambazo Waislamu wameziacha kule, lakini kavurugika baada ya muda, mpaka mshairi wetu akasema, wa mimma yuzahiduni fi ardi andalusi asma'u mu'tadidin minha wa mu'tamidi alqabu mamlakatin fi ghairi mawdi'iha kalhirri yahki intifakhan sawlata alasadi. Hili shairi alilisema mmoja katika watu waliokuwa wanasikitika, qulubuhum taqturu daman badalan min ad-dumu, nyoyo zao zinatiririka damu kwa machungu. Asema wa mimma yuzahiduni fi ardi Andalusi, anaizungumza Andalus baada ya miaka 800 Waislamu kuwa na hukumu kule ikadondoka. Anasema kitu kinachonisikitisha katika ardhi ya Andalus, asma'u mu'tamidin minha wa mu'tadidi, majina hayo waliojipachika mu'tamid, mu'tadid. Anasema alqabu mamlakatin fi ghairi mawdi'iha. Sasa imebakia majina makubwa makubwa tu, alqabu mamlakatin fi ghairi mawdi'iha, laqab za kingdom ambazo ni majina tu, lakini zenyewe wala hazifanani na majina yake. Akapiga mfano akasema kalhirri yahki intifakhan saulat alasadi, utafikiri ni yule paka aliyemuona simba akasema kumbe mimi na huyu tunafanana. Alafu na yeye akaanza kujigamba, naona simba na masharubu na yeye ana yake, simba na makucha na yeye ana yake, kila kitu. Sema mimi na simba hatuna tofauti yoyote. Kwa hiyo dola za Kiislamu zikabakia majina kama vile paka alivyojiona kwamba yeye kawa simba, akajionyesha na yeye ni kigogo katika vigo. Huko tutafika biidhnillah. Urwa ibn Zubair akaiandika historia. Aban ibn Uthman min awail alladhina atanu bikitabati at-tarikh was-sira, alafu na Shurahbil ibn Saad. Hawa walikuwa mwanzo mwanzo, ile cream ya kwanza ya wanachuoni walioiandika historia. Alafu likaja kundi la pili la kina Zuhri ama katika ulama akina Ibn Shihab, naam, akina Wahb ibn Munabbih. Hawa katika kundi la pili baada ya kina Urwa ibn Zubair, Ibn Shihab az-Zuhri, akaja mwingine Az-Zuhri na Ibn Munabbih. Zuhri ni miongoni mwa wanachuoni waliomfundisha Imam Malik, kama tulivyoizungumzia historia ya Imam Malik, utampata huyu katika wanachuoni waliokuwepo wakati huo katika mashekhe zake. Ibn Munabbih, Wahb ibn Munabbih vile vile min awail alladhina i'tanu bikitabati tarikh, sira walishughulikia sana hawa watu, wakaiandika cream kabisa miongoni mwa mambo yaliyopaswa ku. Lakini hizi zote ninazozitaja kuanzia Urwa ibn Zubair, akaja kina Aban ibn Uthman, kina Shurahbil ibn Saad, kina Zuhri na wengineo, kina Munabbih, Wahb, hizi zote wanasema ulama tarikh, lam tasiluna shay'un min hadhihi, hazikufika katika mikono yetu, siwa shay'un dailun shahihun qalil, vilikuja vitu vichache katika kile walichokiandika kimepotea kutokamana na zama na vitu vingi vile. Unajua ni miaka imepita toka mwaka 900, mwaka 92 Hijria, leo tuko mwaka 1445. Kukipata hiki kitu na Waislamu wamepitia katika marahil, na nyinyi mnajua kwamba kudondoka kwa Daulatul Abbasiya, ambayo Daulatul Abbasiya moja katika mambo makubwa yaliyofanywa na dola hii ni tadwin, kuandika, yani waandishi wengi wa Kiislamu, vitabu vingi tunavyovisoma leo, elimu nyingi tunayoipata leo, katika Daulatul Abbasiya kulikuwa kuna golden era, asru dhahabi ya tadwin. Hivi vitabu leo vipo vingi, elimu hizi zote, na mnajua nyinyi kwamba Daulatul Abbasiya ilidondoka, wa Mongolia walivyoidondosha mwaka wa 656 656. Hapo palidondoka mambo, vitabu vikachomwa, vikatupwa katika ardhi ya katika bahari ya mto wa Iraq, mpaka wanasema ulama ule mto ukawa kama umekauka kwa karatasi zile za kurasa, Unaweza ukapita juu yake kawa kama bridge, ukabadilika rangi kwa wino ule na damu za Waislamu waliochinjwa wakati wa vita vya kuidondosha Daulatul Abbasiya iliyotokea. Hizi zote ni elimu. Lao ingelikuwa hayakutokea haya, leo Waislamu tungekuwa na elimu nyingi, kwa sababu pale kulikuwa kuna elimu ya tiba, elimu ya sheria, elimu ya hesabu. Hao wote unaowasikia madaktari hao akina Ibn Sina katika vitabu vyao Al-Qanun katika tibbi, hao unaowasikia katika waliogundua Dauratu Damawiya kina Ibn al-Haytham Al-Jabri, sio wote Ar-Razi, vitabu vyao wakati huo wote walikuwa ndio minguli wa kuandika, na elimu hizi nyingi zilipotea, zilizotufikia ni kidogo. Kwa hiyo sira iliyoandikwa na hawa watu haikutufikia isipokuwa kitu kidogo kilichopokelewa na bwana mmoja mkubwa katika vigogo wa historia, Al-Imamu Tabari. Al-Imamu Tabari yeye ndiye mmoja katika watu ambao wote waliokuja baada yake kuandika historia basi walikuwa wakichuma au wakiteka kutoka katika kisima chake. Kwa hiyo Al-Imamu Tabari huyu naye vile vile alichukua kutoka kwa bwana mmoja katika vitu vilivyotokea kutoka kwa kina Urwa ibn Zubair na wengine waliokuja, wakaja kina Muhammad ibn Ishaq. Muhammad ibn Ishaq ndio mwenye Al-Maghazi, ambayo baada ya 50 ya miaka kuanzisha kitabu au kutunga kitabu cha Al-Maghazi, akaja Muhammad ibn Abdul Malik maarufu Ibn Hisham. Ibn Hisham huyu ndo ana history au tarikhi ya kitabu maarufu mno kinaitwa Siratu Ibn Hisham. Kwa hiyo Siratu Ibn Hisham ni katika mapato au katika vitu vilivyokuja kutoka katika kitabu cha Muhammad ibn Ishaq cha Al-Maghazi. Alafu tena wakaja baadaye au wengine tunawataja akina Tabari, akina Ibn Kathir, akina Dhahabi. Tabari kitabu chake kikubwa, naam, ambacho ni Tarikhul Umam wal Muluk, lakini maarufu Tarikhu Tabari. Navitaja hivi vitabu ili talabatul ilm ambao yatanuna ashadda i'tina biqiraati sira wavifuatilia, lakini hivi ni vitabu vikubwa vikubwa. Anza na vitabu vidogo vidogo. Hii ni marji asasi sana, huwa wanaingia wale almutakhassisun, watu walio specialize katika mambo ya Qur'an, kwa sababu vitabu hivi vina sanad, na mtu ambaye hakuzoea kusoma vidogo, hakuanza kusoma vidogo vidogo vitabu kwanza, na kwa anachoka, kwa sababu ni mujalladat, sio kitabu kimoja. Volume ni vitabu kwa vitabu, mujallad 1, 2, 3, si moja wala si mbili wala si tatu wala si nne wala si tano wala si sita. Tarikh ya Tabari. Kwa hiyo unaanza, unaweza ukafikia pahala ukafika huko, na utakuwa umeshafika pahala palipokuwa na cream ya tarikhi ambayo tunaizungumza mara nyingi. Wanaanza na umam wal muluk mpaka mwisho huko walikofikia katika maisha yao walioishi pale. Pia kitabu cha Albidaya wa Nihaya cha Imam Ibn Kathir naye vile vile ni nguli katika tarikh, nacho pia kinafanana na kitabu cha Al-Imam Tabari. Lakini pia kitabu cha Imam Dhahabi Tarikhul Islam, kuna A'lamu Nubala. Na hii sira ndugu zangu inagawika katika sehemu mbili. Kuna kutubu wanavita ulama tarikh kutubu tarajim. Tarajim ni ile wana tarjama ya watu, huyu fulani ibn fulani nani nani nani, wanamuelezea kama CV na wanamuelezea miladi yake, alivyozaliwa mpaka kufa kwake, jina lake, lakabi yake, kunia yake, mihna yake, tarjama hiyo ni katika sehemu pia ya sira na tarikh, na kuna ile kuelezea mambo yalivyotokea katika maisha, mwaka fulani ilitokea fulani, mwaka fulani ikatokea. Hivi vitu vipo na inshallah biidhnillah tunavileta ili kusahilisha watu wapate elimu ya kuijua historia yao, kwa sababu lazima ujue unatoka wapi, unakwenda wapi na utaenda wapi baada ya hapo. Lakini pia Alimamu Dhahabi, nguli katika manguli hao wa kuandika historia, kitabu chake muhimu sana cha A'lam an-Nubala, Siyar A'lam an-Nubala. Hichi kitabu ni kizuri sana katika vitabu vya siyar, kinaitwa A'lam an-Nubala. Vile vile katika vitabu vizuri vya historia na kuweza kuwasoma watu wakubwa, kitabu cha Ibn Khaldun ambaye sema Muqaddima Ibn Khaldun, kitabu kizuri katika vitabu vya historia, na wengineo wamekuja baadaye, hata Imam Ibn Hajar al-Asqalani, hata Imam Suyuti ana vitabu vizuri sana. Hawa ni wanguli walioandika katika history. Imam Suyuti, Al-Imam Sakhawi vile vile aliandika historia, Al-Maqrizi, Al-Mas'udi, nitawataja wangapi? Ni wengi, Al-Qaimatu tatul. Lakini pia kuna muasirin, watu wa leo wa kileo wameandika historia. Azirikli ameandika tarjama vile vile, vitabu hivi vya hawa watu. Lakini pia Dr. Muhammad Ali Salabi ana vitabu vizuri katika history. Ustadh Muhammad Said Ramadhan al-Buti, fiqh sira. Muhammad al-Ghazali pia na fiqh sira, zote sahihi sira zote zipo, vitafute, vipo vitabu vizuri. Mukhtasar sira ni vitabu vizuri sana vya kuweza kuifahamu sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.